Okay, jina langu naitwa D The One kutoka M Studio na leo hii naenda kuonesha ni jinsi gani ninavyofanya mastering ya kazi zangu. Yaani ni jinsi gani ninavyofanya mastering ya kazi zangu hadi kufikia zikawa na sauti ambayo inahitajika katika mziki au zikawa na quality ambayo inahitajika katika radio, katika speaker za mastage, speaker za show. Ni vipi ninavyoweza kufanya mastering kazi zangu, iwe ni kasida, iwe ni nyimbo, kivyovyote vile. Kwa hiyo mfano na kazi yangu hii hapa, kazi hii utakuwa unisikia hapa inavyopiga original yake.
Usiucheze moto utaungua, leo hatumwi mtoto, hebu tulia.
Kwa utakuta katika peak yake hapa inafika katika minus 12.
Usiucheze moto utaungua, leo hatumwi, hebu tulia. Wata thamani.
Kwa hiyo katika peak yetu hapa ambayo tunatumia peak ya RMS ambayo ndio tunatumia wenyewe tu kwa kawaida, ndio inakuwa normal sign yetu inakuwa ni RMS. Kwa hiyo hii utakuta inafika katika minus 12. Katika hasi 12 ndipo inapofika hii kazi yetu. Ila sasa tunatakiwa tuifanyie mastering ambayo itafika mpaka hadi 0 na isiwe na distortion ya aina yoyote. Yaani kutoka 12 hadi kufika 0 na isiwe na distortion ya aina yoyote. Ni vipi tunavyoweza kufanya kazi mastering hiyo? Ni hivi. Tutaingia upande wa master hapa, upande wa master, na plugin nitakazotumia nitatumia Wave, nitatumia FabFilter pamoja na Ozone ya iZotope. Plug ya kwanza nitakayoanza nayo hapa, nitaanza na plug ya Wave. Plug ambayo nitaisearch hapa inaitwa Kramer Tape. Kwa nikisearch tape tu hapa itakuja. Haya, kwa hiyo plug yetu ya kwanza itakuwa ni Kramer Tape kama unavyoiona hii hapa, nikiplay itakuwa inaenda mfumo huu.
Thamani ya shabaha ito.
Haya, plug ya kwanza ni Kramer Master Tape ambayo hii nitaingia sehemu ya preset zake katika load huku nitaingia mastering soft clean compression nitaweka hii. Kwa hiyo itakuwa hapo mimi nimetoa zile wanaita hash au wanaita tunasema ni vile visivyohitajika tu kwenye beat ndio nimevitoa hapo. Hapo sijaongeza sauti, sijaongeza chochote, nimetoa tu kile ambacho hakihitajiki basi.
Thamani ya shabaha itofikia rupia, penseli na
Haya, kwa hiyo hiyo imeweza inatoa kile ambacho hakihitajiki tu katika beat. Hiyo ni Kramer Tape. Plug ya pili nitakayoenda nayo ni compressor ambayo inapatikana kwenye FabFilter. Nitaingia kwenye FabFilter, kisha nitaingia kwenye FabFilter Pro C2, nitai-click. Nikishaingia nitaingia upande wa preset zake, nitaingia mastering. Hapa na deal na master tu, sito deal na preset nyingine yoyote, ni mastering tu. Mastering nitaingia katika hard knee limit, nitaiweka hard knee limit, then nitaingia upande wa huku chini huko katika side chain. Side chain hii upande wa mwisho nitaizima. Nikishazima hii ndipo upande wa threshold sasa nitaanza kusikiliza ile kazi yangu inavyopiga ili niweze kupunguza threshold.
Thamani ya shabaha itofikia rupia, penseli na raba, maisha hujayapatia.
Haya, kwa mimi nitaweka hapo kwa sababu nina plug nyingine mbili ambazo nimezibakisha za kuziweka hapa. Kwa plug ya pili nitatia FabFilter compressor hii ambayo ni C2, nitaiweka pembeni. Plug ya tatu nitatumia Ozone ya iZotope, na Ozone nitakayotumia hapa ni Ozone ya 11. Nitatumia iZotope Ozone ya 11 hii hapa. Haya, Ozone ya 11 hii hapa ndiyo plug ya tatu nitakayotumia, na Ozone ya 11 hii nitaingia upande wa preset. Nikishaingia upande wa preset nitaingia upande huu wa expert. Expert maana yake hawa ni wataalamu wenye wao, za wenye wao hizi. Ni expert curated preset. Nikishaingia humu nitaingia kwenye huu jamaa anaitwa Pete Lyman. Halafu nitaweka preset iliyoseviwa kwa jina la Final Maximizer. Final Maximizer. Nitaibonyeza hii Final Maximizer. Baada ya kuibonyeza itaniletea mfumo kama huu, maana itakuwa imefunguka plug moja tu ya Maximizer, kwa sababu hii Ozone nimekusanya plug nyingi, kwa hiyo imefunguka Maximizer, ambayo Maximizer yangu itakuwa kama ni hii, na hapa sauti itakuwa tayari imeongezeka.
Thamani ya shabaha ito.
Tukiangalia mwanzo wakati tunaipiga hii kazi yetu ilikuwa inatuambia Inapiga katika minus 12. Ila sasa hivi baada ya kutia plug ya compressor pamoja na ozone, sasa hivi itakuwa inapiga hapa.
Thamani ya shabaha itofikia rupia.
Kwa hiyo tunaiona inapiga katika minus 3 up to 0, lakini 0 haikufika kwa sababu bado hatujaiwekea limiter kwamba tuiambie kwamba ifike lazima 0. Kwa hiyo itakuwa inapiga kwenye minus 3 mpaka sasa hivi. Kwa hapa kidogo nitaiongeza hii maximizer yangu ili nikitia limiter nitie limiter ndogo tu isiwe kubwa. Nitaiongeza upande huu wa gain, upande wa gain huku nitazungusha ringi kwenda juu.
Thamani ya shabaha itofikia rupia.
Okay, nimegain kutoka 5.4 mpaka 6.7. Kwa hiyo hapa ozone itakuwa kazi yake imemaliza, sitotia kitu kingine chochote katika ozone. Nitaiondoa, nitaingia katika upande wa post kwenye Studio One. Hapa nilikuwa nimeweka upande wa mastering, sasa hivi nitaingia upande wa post. Nikiingia upande wa post, nikibonyeza hapa sasa nitaingia katika FabFilter. FabFilter nitachukua FabFilter Pro L, FabFilter Pro L Square, Pro L2 hii hapa. Kwa hiyo hii FabFilter Pro L2 hii itakuwa ndio finishing yangu. Finishing yangu itakuwa ni FabFilter Pro L2 katika mastering zangu ambazo nazitumia. Kwa hiyo FabFilter Pro L2 hii sasa nitakuwa ninaiseti ili mziki wangu utakao unapopiga kwenye zero usiweze kurudi tena nyuma.
Thamani ya shabaha
Nitaingia kwenye release, nitaseti release mpaka 30. Okay, release nimeweka 30. Baada ya hapo sitogusa kitu kingine chochote. Nitakachofanya mimi nitaingia upande wa gain. Sasa nitagain namna ambavyo mpaka piki yangu huku itafika kwenye zero na itakuwa hairudi nyuma kiwango kikubwa.
Thamani ya shabaha itofikia rupia, penseli na raba maisha hujayapatia. Jua haba na haba kibaba utajijazia, mambo yamekaba yahitaji kuka.
Okay. Hapa tukiona limita yetu kwamba imepunguza vitu vingi. Sasa hivi ambavyo vimepunguzwa ni vile ambavyo vilikuwa vina punch sana na vile ambavyo vilikuwa vina nguvu sana katika biti yetu ama katika vocal. Kwa hiyo hapa kila kilichozidi kinaondolewa, kila kilichozidi kinaondolewa, kinawekwa level ya sawa sawa, ambapo kazi yako utakapoipiga popote vile utaenda kuisikia namna hii ambayo nimekufahamisha mimi. Baada ya hapo sina jingine zaidi. Jina langu naitwa D The One kutoka M Studio na hii ni Studio One. Studio One ina review nyingi ambazo nitazileta hapa. Kuna mambo ya side chain, kuna mambo ya kugawa folder, kuna mambo ya kugawa layer, kuna mambo mengi sana, kuna mambo ya audio ambayo ni Dolby Atmos tunayotumia siku hizi katika Studio One. Kuna mambo mengi sana katika Studio One. Kaa na mimi, ni subscribe, ni like, share kwa watu wengine ili waone kazi zangu. Goodbye.